Bwana ndugu mwanamichezo, walisemaje? Hayawi hayawi mwisho wa siku yameweza kuwa na hatima yake sasa, saini imeweza kudondoka kwa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, mchezaji ambaye alikuwa akiwaumiza kichwa sana wekundu wa Msimbazi, mchezaji ambaye alikuwa akihitajika sana na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club takriban misimu miwili mfululizo wakiweza kumhitaji na wakiweza kukosa saini yake, na hatima yake sasa hayawi hayawi yameweza kuwa rasmi, mchezaji huyo kuweza kutua katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Klabu mbili au tatu zilikuwa zikimhitaji mchezaji huyo, klabu ya Simba Sports Club, klabu ya Young Africans pamoja na klabu zinginezo zilikuwa zikimhitaji mchezaji huyo, lakini hatima yake Simba Sports Club kuweza kushinda katika vita kubwa sana ambayo imeumiza kichwa, wakimhitaji kila siku, tetesi zikiendelea hapa na hapa, hapa na hapa, mara anaenda Yanga, mara anaenda sehemu fulani, lakini mwisho wa siku tajiri Mo Dewji ameamua kufanya yake na pesa zimeweza kudondoka takriban bilioni 1.1 na mchezaji huyo kuweza kutua katika uwanja wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Ndugu na michezo, tumeona sana mapokezi ya mchezaji huyu, lakini vile vile tumesikia sana kuhusiana na mchezaji huyu kuweza kutua klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Mwisho wa siku mpaka watu wakachoka, mbona Feisal hatui, mbona Feisal hatui? Na hatima yake Fei Toto ameweza kutua rasmi katika uwanja wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, au katika timu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Na moja kwa moja msemaji wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club Ahmed Ally ameweza kuthibitisha hilo rasmi, na mwisho wa siku wanasubiria tu kuweza kumtambulisha katika Simba Day, iwe ni surprise ya wanasimba. Tunaweza kusema katika sajili zote ambazo wamezifanya Simba Sports Club katika msimu huu, na hii itakuwa ni sajili moja super sana ambayo imeweza kuwaumiza kichwa takriban misimu miwili, na sajili hii kila mmoja alikuwa anatamani kuweza kuiona na kuweza kuona Feisal akitua katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Tunafahamu kwamba Feisal ni mchezaji wa namna gani, mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa. Wakati akichezea kwa watani wao huko Young Africans, tulipata kuona uchezaji wake, tulipata kuona performance yake, na mwisho wa siku Simba Sports Club takriban misimu miwili wakimfukuzia baada ya kutoka Yanga na kwenda Azam, wakihitaji achezee kwao, lakini mambo yalikuwa ni magumu, mkataba wake ukiwa una sheria nyingi za hapa na pale. Mwisho wa siku msimu huu imeweza kufanikiwa Simba Sports Club kuweza kumchukua mchezaji huyo Feisal Salum, na Ahmed Ally ameweza kuthibitisha hilo. Tumepata kuona akiweza kuongea sana kuhusiana na taarifa hii, lakini vile akiweza kufurahi kwa sababu ilikuwa ni jambo ambalo linaumiza kichwa sana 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 uongozi wa klabu hiyo ya wekundu Msimbazi Simba Sports Club. Lakini vile alikuwa ni mchezaji ambaye wanamhitaji sana katika klabu hiyo, japokuwa wamefanya sajili za kibabe, wamechukua wachezaji wazito wazito, wachezaji wenye performance kubwa, wachezaji ambao ni wazuri, wakina Jonathan Sowah na wengineo, wakina Kante, lakini bado walikuwa wanahitaji huduma ya Feisal Salum kuweza kuchezea klabu hiyo wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, na mwisho wa siku ameweza kusaini rasmi. Moja kwa moja tuweze kujua kitu gani ambacho ameweza kukisema Ahmed Ally akati mchezaji huyu akisaini siku hii ya leo, na moja kwa moja wakisubiria Simba Day kuweza kumtambulisha ni nini ambacho ameweza kuzungumza na ameweza kuthibitisha ni kweli hili au si kweli. Kabla sijakujuza, tukuombe kama mara kwanza tunajiunga nasi, basi ukumbushe kuchukua muda wako na kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe iliyoko chini ya video hii, lakini vile vile utabonyeza alama kengele itakayotokea pembeni yake ili wa kwanza kupata taarifa zetu kila zinapotoka. Lakini vile vile tukushukuru wewe ambaye tayari ushachukua muda wako na kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe iliyoko chini ya video hii, na kisha ukabonyeza alama kengele ili kuwa wa kwanza kabisa kupata notification mbalimbali na habari mbalimbali za kimichezo zile zenye ukweli na uhakika masaa 24. Na moja kwa moja tukikujuza kitu gani ambacho kimeweza kuendelea baada ya semaji wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club Ahmed Ally kuweza kuthibitisha kuhusiana na usajili wa Feitoto Feisal Salum, mchezaji ambaye ameumiza kichwa sana, mchezaji ambaye alikuwa akihusishwa kujiunga na vilabu mbalimbali katika msimu huu unaenda kuanza 25-26, lakini mwisho wa siku vilabu vyote hivyo vimeweza kushindwa na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kuweza kushinda vita kali sana, ambapo walikuwa wanapigana na vilabu vingi sana. Young Africans walikuwa wakimhitaji tena Feisal Salum, lakini imeweza kushindikana. Wydad Casablanca waliweza kumhitaji, lakini imeweza kushindikana. Simba Sports Club wameweza kumhitaji na mwisho wa siku wameweza kumpata baada ya kuhaso sana takriban misimu miwili toka alipotoka klabu ya Young Africans. Moja kwa moja tukusogezee kile alichokizungumza Ahmed Ally kuhusiana na sajili hii ambayo ni kibabe sana, ambayo inaonekana itakuja kutigisa sana katika Simba Day. Nadhani wana Simba wengi wataweza kufurahia hili na wataweza kuona yes, msimu huu Mo Dewji ameweza kufanya Kweli. Moja kwa moja naamini nukuu kile alichoweza kusema semaji wa klabu hii ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Kwanza ameweza kusema kwamba ilikuwa ni ndoto ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kuweza kumsajili mchezaji huyo, lakini vile vile hata mchezaji mwenyewe Feisal Salum Fei Toto ilikuwa ni ndoto yake kuweza kuchezea klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, kwa sababu ni klabu kubwa na ni klabu ambayo inachukua makombe, ni klabu ambayo inafika sehemu nyingi na ni klabu bora takribani namba 5 huko katika klabu bora Afrika, lakini vile ni klabu ambayo ina wafuasi wengi, klabu yenye mashabiki bora kabisa, mashabiki ambao wana upendo wa dhati na klabu hiyo. Akiweza kusema kwamba anafurahi sana, anafurahishwa sana, lakini vile vile anawaona watani wao wakiumia sana, na ikiwamaanisha kwamba wakiumia Young Africans wakiumia sana kwa sababu na wenyewe walikuwa wakihitaji huduma yake, lakini imeweza kushindikana. Lakini vile vile Wydad Casablanca wameweza kushindwa pia, Simba Sports Club wameweza kufanikiwa. Akiweza kushukuru uongozi, lakini vile vile akiweza kuona kwamba hapa sasa Simba Sports Club itaenda kufanya jambo katika mashindano haya ambayo yanaenda kuanza ya kombe la mabingwa pamoja na ligi zinginezo, akiweza kusema kwamba tunatarajia kuweza kufika robo finali, nusu finali mpaka finali, lakini vile vile tunatarajia au tunatamani au tunataka kuweza kuchukua kombe la NBC kwa mara nyingine tena baada ya misimu mitatu mfululizo kuweza kukosa kombe hilo, lakini kwamba msimu huu wanawahakikishia mashabiki wataweza kubeba kombe hilo la ligi ya NBC Premier League pamoja na makombe mengineyo. Akiweza kusema mengi na mengi, ila machache ni hayo nimeweza kuyanukuu na kuweza kufikishia wewe kuhusiana na sajili hii ya Feisal Salum Fei Toto. Ndugu wana michezo, wewe unatoa komenti gani kuhusiana na sajili hii? Je, Simba Sports Club kwa hii sajili waliweza kuifanya ya Fei Toto na sajili zinginezo katika msimu huu unaenda kuanza ligi itakuwaje, na unaona nini hapo uwanjani? Feisal Salum akiwa kati, Jonathan Sowah akiwa kati, Ateba, Ahoua akiwa kati, Mukwala akiwa kati, unaona nini hapo na unaona vitu gani hapo? Bado kuna Mohamed Jabir, lakini vile vile kuna Kante hapo. Unaona nini, kikosi kitakuwaje na mashambulizi yatakuwaje, mfumo utakuwaje? Tusisahau kwamba kocha Fadlu Davids naye ni hatari. Tumepata kuona uwezo wake, tumepata kuona kwamba amefikisha fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Dondosha komenti yako hapa chini, lakini vile vile usisahau kusubscribe ndugu wa michezo, usisahau kushare pamoja na kulike. Sisi hatuna la ziada, tukutakie siku njema.